Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza.
Majina yangu matatu, naitwa Alberto Getson Mkeleja. Kero yangu ya kwanza, kero ya mwisho, mimi nizungumzie moja. Hapa kuna watu wameleta siasa za uzushi. Mimi ninapozungumza wanasema mimi kichaa. Sawa, niwaambie jeshi la polisi, mimi sio kichaa, hilo la kwanza, lakini nimeziona hizi siasa za kipumbavu. Tuzungumzie mambo ya msingi kulijenga taifa. Si unanielewa? Sio kuchafua watu. Tumekuja kujenga Tanzania moja. Si unanielewa? Na ripoti wenye viti wa mitaa mafisadi wanasema mimi kichaa. Si unanipata? Tunataka Tanzania ya weledi, sio yenye chenga chenga nyingi. Mimi naishia hapo. Nataja mtaa mojawapo, mtaa wa Muungano. Huu unapatikana kata ya Mkena. Mwenyekiti huyu anaitwa Amelie Mteleke, anachukua faini hata za uongo. Mwizi kweli kweli huyu jamaa. Naomba serikali mshughulikie haraka. Sawa, wakapeleleze, kuna ujenzi wa shule pale. Wanaiba michango ile tumelipa mpaka tunachoka. Kuna mchango ulitolewa hapa, kuna fedha ilitolewa na halmashauri ya kujenga vyoo vya walimu, lakini tulichangia wananchi. Hela ile yote kaeka mfukoni. Si unanipata? Kwa mitaa mbalimbali, kama kuna wenyeviti wa mitaa wanaiba, tunaomba mkuu wa mkoa tusaidie kuangalia huko. Mimi naishia hapo.
Tulia hapa hapa. Mkurugenzi,
Ni upotevu wa watoto hapa Makambako au utekaji wa watoto. Yaani hapa nyewe wananchi mnajua, unakuta gari moja na watoto watano, sita, hapo anaendesha mtu mmoja. Sasa hatujui hawa ni watoto wake au ameiba. Sawa, hilo subiri. Hilo la kwanza. Sawa, ninaomba jeshi la polisi na wananchi tuwe makini kulinda familia, watoto wetu wanapotea. Nimewahoja hapa kina dada karibia watatu, watoto sio wa kwao. Kwa hilo la kwanza. La pili, kero ya maji. Hapa Makambako tunakaa mpaka wiki mbili maji hakuna, hayatoki, na meneja wa maji yupo, wafanyakazi wa maji wapo, tatizo nini? Si unanielewa? Hiyo kero ya tatu. Kero ya nne, michango kwenye Wizara ya Elimu. Kila kitu tunachangia. Leo bunge amesema mama ametoa mabii na mabii, lakini huko mtaani michango kila siku. Tunajenga sekondari, shule ya msingi, sijui tunajenga kituo cha afya. Tuna Tanzania ipi? Sawa, viongozi wanasema hili, mkuu kule Mheshimiwa Rais anasema hili, ya Pipo anasema hili, mwenyekiti wa mtaa anasema hili, kwamba michango inaendelea, serikali haina fedha, tuendelee kuchangia, tuna ujenzi wa sekondari kibao. Kwa wananchi tunaumia, tuwe wa kweli, tuzungumze ukweli.
Mkurugenzi, hebu njoo.
Hilo nimezungumzia swala la michango. Swala lingine mtusaidie swala la umeme.
Nisaidie kidogo kabla ya kwenye michango, ni shule ipi ambayo mmeamua kuchangia?
Hapa shule zote hizo wanachukua michango na wanatangaza hata makaburini kwamba tuna ujenzi wa sekondari. Kwa mfano tuna ujenzi wa sekondari ya Mji Mwema pale. Makamu wa Rais alikuja hapa alizungumza, lakini kule misibani utasikia tuna ujenzi wa nini? Wa sekondari, inatakiwa mchango. Alafu kuna ujenzi wa ofisi za serikali ya mtaa tunachangia wananchi. Je, hakuna bajeti ya serikali?
Twende kwenye umeme kwanza.
Nazungumzia pia umeme. Mimi nimeishi pia mtaa wa Muungano pale, sawa. Umeme unawekwa vituo vile vikuu, kwa mfano kwenye stendi kuu pale wanaweka umeme, pembezoni hakuna umeme. Si unanielewa? Umeme wa REA mimi nilijua ninavyoishi pale kote kunakuwa na umeme, hakuna nguzo, hakuna umeme, tunaupata sehemu chache chache.
Hiyo ya mwisho. Tusikilizane. Mimi nakupongeza kwa kuweza kuzungumza. Ama mengine yote ya watu kusema wewe ni kichaa, ni aina gani, wasamee kule. Tuko mwisho wa mwaka, wape msamaha. Sisi viongozi tunamsikiliza, ngoja tumsikilize mkurugenzi. Tunatoa hela ya madarasa. Kwa nini kuwe na michango? Hiyo ndio hoja kubwa ambayo mwenyekiti wa halmashauri hatupashi kudairuti, kwa sababu tunatoa hela ya madarasa, madarasa 10 milioni 230. Maana yake tumekava mahitaji yote ya darasa moja milioni 23. Hii lugha nyingine tukija kinyume tunawachanganya wananchi. Mheshimiwa madiwani, tunaelewana? Tunapofanya estimation ya gharama za kujenga darasa, na ndiyo maana tumetoka milioni 20 kwenye darasa tumeenda milioni 23, kwa sababu kuna mikoa ambayo ina faida ya baadhi ya vitu.
Mkuranga, wilaya ya Mkuranga au mkoa wa Pwani, anaweza akawa na faida ya saruji, akawa na faida ya nondo kwa jirani, lakini akapata changamoto ya mbao kutoka Njombe na Iringa. Njombe anaweza akawa na faida ya mbao, lakini akawa na hasara ya saruji kutoka Mtwara, Dar es Salaam na Tanga. Lakini pengine mtu wa Mbeya akapata faida ya mbao, faida ya saruji, akapata changamoto ya nondo kuzitoa Dar es Salaam. Tunapoenda kwenye vikao, tunapozungumza kwamba milioni 20 haitoshi, serikali inakuja kwenye gharama halisi, tunasema darasa moja ni milioni 23. Tukienda kwenye milioni 23, tunasema sasa kama tunapeleka madarasa 10 Makambako, tunapeleka milioni 230. Maana yake ni darasa limefanyaje? Limekamilika. Hatuna haja ya kurudi na lugha nyingine ya kuambia wananchi changieni. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hao wananchi wasipochangia hilo darasa ambalo serikali imeweka pesa, kwa hiyo darasa litajengwa? Litajengwa, kwa sababu darasa hilo limetengewa pesa yake shilingi milioni 23. Niwaombe viongozi wa halmashauri, tusiingize serikali kwenye mgogoro na wananchi kwenye jambo ambalo haliwahusu. Lakini la pili, kama kuna michango, iwe ni michango ambayo haitahusisha miradi ambayo serikali imetoka hadharani ikasema tunaleta pesa. Sio, unanielewa? Kwamba tunakuja Makambako tunawaambia shule hii tumeleta madarasa mawili milioni 46, alafu kesho tukaambia hapa mtaani tuwachangie 300 300 ya kusomba maji. Hapana. Unaweza tukawaambia wananchi kwamba tumepata madarasa mawili ambao pesa yake milioni 46 imekuja, lakini tunataka kujenga hapa choo, tulikuwa tunaomba wananchi mchangie, ili wajue kwamba wanachangia kwenye jambo ambalo serikali yao haijaleta nini pesa. Mheshimiwa Madiwani, kama tuelewana vizuri. Vinginevyo, kwa sababu mtu anakuuliza kama nikisomba mawe, nikasomba kokoto, nikaleta mchanga, nikaleta maji, nikajitolea kuchimba msingi, hizi zote ni nguvu za wananchi, thamani yake milioni 2. Maana yake darasa hili limetoa milioni 23, utajenga kwa milioni 21, zile milioni 2 za serikali zinaenda wapi? Kwa ni hesabu nyepesi. Ni hesabu nyepesi. Kwa sababu ile darasa tunapopiga mahesabu ya kuleta hela yake tunaanza toka kwenye kuchimba msingi, na ndio maana Mheshimiwa Rais alipotoa hizi pesa alisema anatamani kuona uchumi unachemka, kwa sababu pesa zikija wananchi watafanya vibarua, watapata pesa. Mwenye kokoto atauza kokoto, mwenye mawe atauza mawe, mwenye mchanga atauza mchanga, mchimbaji atachimba, na mwisho wa siku darasa itakuja itajengwa. Na ndio maana tukaenda kwenye posta account.
Jamani, mume wangu. Ina maana kwa unataka kuniacha mwenyewe na watoto?
Kwani mke wangu nimekwambia mimi nakupa talaka?
Hapana. Hivi unalala hivi bila kushusha chandarua unategemea nini? Ina maana mimi nisiposhusha wewe hushushi.
Kwani nikilala kwenye chandarua ndo nitaishi milele?
Sio hivyo. Kulala bila chandarua chenye dawa ni hatari. Unataka kuniacha mwenyewe na watoto? Yaani nianze kukaa eda nikiwa mbichi hivi kweli jamani?
Basi mke wangu Bimdashi, na nashukuru kwa kuweza kunikumbusha. Tushushe basi wote chandarua.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.